Leo ni Machi 24, 2020, ikiwa ni siku ya 24 tangu tuanze mwezi wa tatu. Naamini mzima wa afya mtazamaji wa TBC Online. Mimi ni Abdallah Ng'anzi na kama kawaida tuko mezani hapa tukiangalia yale makubwa ambayo yamepewa kipaumbele kwenye kurasa mbalimbali za magazeti siku hii ya leo. Kama ambavyo unaona habari kubwa bado ni swala la corona. Gazeti la Nipashe wao pia wamezungumzia hivyo, ambapo tutaziangazia zile stori kubwa ambazo wamezipa kipaumbele kwenye gazeti siku ya leo ya Machi 24. Wao ukurasa wa mbele wameandika tishio corona. Mbowe asema waumini wasali nyumbani, Chadema itaka serikali ifunge mipaka, Zanzibar yafunga baa, kumbi za starehe, waziri mkuu afunguka. Mwendelezo wa habari ni ukurasa wa 3 na wa 26, wa pili, wa 3 na 26. Lakini pia mtaalamu afichua elementi zilivyo hatari kwa corona. Habari ni ukurasa wa pili kwenye gazeti la Nipashe. Mameneja walivyokufa ajali ya treni Kiberenge, ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe na undani wa habari. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma Nipashe michezo wameandika Ndemla azitesa Simba Yanga, ni baada ya kiungo huyo kukataa kusaini mkataba mpya safari yake ya kucheza soka Sweden sasa. Lakini Morrison anasema mengi mazuri yanakuja, Baka kumweka sokoni Griezmann. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Nipashe. Hebu tuangalie Mwananchi, wao wameandika nini siku ya leo? Kama ambavyo unaona ukurasa wake wa mbele, Mwananchi wao wameandika kuhusiana na ajali ya treni ilivyoua wafanyakazi watano, wao mameneja watatu wa serikali wamo mameneja watatu wa shirika la reli, ni baada ya treni kugonga Kiberenge. Lakini vyama vya ihoji NEC uchaguzi huru, vya shauri vita vya corona. Lakini ukurasa wa nyuma michezo wameandika maajabu Kagera, Lipuli yako hapa. Lakini vita Dodoma, Ihefu ligi daraja la kwanza yafikia patamu. Haya, tuangalie Citizen wao wameandika chama hiki cha waajiri wameandika kwamba tusitumie ama virusi vya corona visitumike kama tusitumie virusi vya corona kama kisingizio kwenye utendaji kazi. Lakini pia ukurasa wa nyuma mshiriki wa Kili Marathon, mshindi wa Kili Marathon anaikosa Olimpiki, ile michuano ya Olimpiki. Citizen wameandika hivyo. Lakini gazeti la Uhuru tukilimalizia hapa wameandika wazushi kuhusu corona wadakwa, ni kwa upotoshaji waliofanya kupitia mtandao ikiwemo ya Twitter, Instagram, Facebook na makundi ya WhatsApp. Kamanda Mambo sasa asema na bado msako unaendelea. Simanzi vifo vya maofisa watano TRC ajali ya treni. Ukurasa wa nyuma ameandika siku za kocha Simba zahesabika, lakini Farid Himidi wafunguka, Yanga ya mnyatia Lusajo. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ambayo tumefika hapa mezani tukiangalia yale makubwa ambayo yameandika, na kama ambavyo unafahamu kubwa zaidi ni kuendelea tu kujikinga na virusi vya corona. Hii ni TBC Online kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online, lakini pia subscribe YouTube channel ya TBC Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Ng'anzi, nilikuwa na Salum Maganga kwenye kamera.